Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mabibi na mabwana, popote pale ulipo, ni muda mzuri jioni ya leo tunakutana tena kwa ajili ya kuzungumza michezo, bila shaka ubuheri wa afya. Na mimi mara baada ya kurejea kutokea nchini Morocco, sasa nimerejea kamili gado kwa ajili ya kuendelea kukupasha taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niko mzima, nashukuru wote ambao mlinisapoti hadi kwenda Morocco na kuwaletea updates zote. Bila shaka mlishuhudia kila ambacho mmenituma nilienda kukifanya kule. Ulishuhudia interviews nyingi sana, ulishuhudia mambo mengi sana yakifanyika, na mimi nimetua salama salmini hiyo jana. Leo naendelea na pilika pilika, hakuna muda wa kupoteza, naendelea na pilika pilika kwa sababu niko kwa ajili yenu, na mimi nilishawaambia mimi ni public servants, mtumishi wa umma, na watumikia ninyi ambao hakika napenda taarifa zangu, na of course naendelea kuona namna ambavyo mnavutiwa na kazi ninayoifanya. Moja ya story kubwa leo ni kuhusiana na uwanja ambao utaenda kutumika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, mechi ambayo itaenda kufanyika tarehe 25 na mwezi huu, na ni siku ya Jumapili tu hapa, ikiwa imesalia siku 6 kuelekea mechi hiyo. Story kubwa ni kuhusiana na uwanja utakayetumika ni uwanja upi. Taarifa ambazo nimepenyezewa za ndani kabisa mpaka muda huu ni kwamba uwanja ambao utatumika ni uwanja wa New Amaan Complex. Kwanza awali, kabla ya yote, mara baada ya taarifa kuendelea, Simba kuendelea kuzungumza na CAF wakiwasiliana na shirikisho la mpira namna gani wanapaswa kwenda kutumia uwanja wa Mkapa, kwa sababu uwanja umekamilika na uwanja asilimia kubwa serikali imefanya kazi yake, umeshathibitishwa hadi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa na wengine, pamoja na Naibu Waziri wa Habari Wizara ya Utamaduni na Michezo, akizungumza kwamba tayari uwanja uko tayari. Simba walianza mchakato wa kuanza kuzungumza na CAF mapema kabisa ili basi uwanja huo uweze kutumika. Sasa jioni hii ya leo, taarifa nilizopenyezewa mimi kwenye vyanzo vyangu ni kwamba uwanja wa Amani ndio uwanja ambao umepitishwa na ndio uwanja ambao utatumika na hakutakuwa na mabadiliko yoyote zaidi ya uwanja huo kutumika. Awali kabla ya taarifa hizo, CAF kwenye tovuti yao walifuta na waliondoa kabisa taarifa ambayo waliitoa ratiba ya mechi ya fainali, kwa maana tarehe ya mechi tarehe 25 na muda wa mechi ilikuwa wameweka saa 12, na kwenye ratiba yao kwenye tovuti ukipita pale walikuwa pia wameweka kwamba ni katika uwanja wa New Amaan Complex, lakini majira ya saa 9 saa 10 za jioni kuelekea saa 11 waliondoa hiyo kwenye tovuti yao. Mara baada ya kuondoa kwenye tovuti, niliposti kwenye Instagram page yangu ya Friji Bovu nikasema CAF wameshaanza kuingiwa na mchecheto, wameiondoa. Lakini baadaye napewa ripoti kutokea Zanzibar kwamba tayari CAF wameshatuma watu wao, kwa maana wawakilishi observers kwenda kuangalia uwanja, lakini pia kuanza kufanya brandings pamoja na wale watu ambao wanahusika na matangazo ya mpira kwa maana broadcasters tayari wako Zanzibar wanaendelea na branding kuelekea mechi ya fainali. Sasa iko rasmi taarifa ambazo kama Friji Bovu nimepenyezewa na nikaona nizilete kwenu nithibitishe kwamba uwanja wa New Amaan Complex ndio uwanja ambao utatumika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kipi ambacho Simba wanapaswa kufanya? Kwa sababu wanapaswa kutoa taarifa na taarifa ataitoa muda sio mrefu. Kuna watu ambao wamekwisha kata tiketi na tangu jana Ahmed Ally pia alikuwa anaendelea kuhamasisha kwamba mashabiki waendelee kukata tiketi, wanaotoka mikoani waendelee kuja Dar es Salaam. Sasa tiketi zinakatwa, lakini CAF wameendelea kushikilia msimamo wao kwamba mechi itapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Mimi najua ni umafia tu umefanyika, najua ni figisu tu zimefanyika, fitna kutokana na kigogo wa CAF ambaye ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, yeye ana nguvu kubwa sana. Inawezekana hilo ameliona, alifanyia hivyo ili itokee wao wafanikiwa kupata kombe hili kwa urahisi zaidi, kwa sababu Berkane msimu wa mwaka jana walipoteza ubingwa, walikosa ubingwa mbele ya Zamalek. Sasa msimu huu wamejidhatiti. Sasa wanaona wakienda katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa changamoto wao kupata huo ubingwa, kwa maana kushindwa kutimiza hiyo azma yao. Sasa kutokana na hiki ambacho kinafanyika, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hata namna ambavyo taarifa zilianza kutoka, ukitaka kujua ni figisu na fitna za watu wenye kuona mara baada ya kuona hata taarifa jinsi zilivyokuwa, Berkane wao walikuwa wa kwanza kutoa taarifa kwamba uwanja ambao utatumika ni uwanja wa New Amaan Complex, na wakiwa tayari wamekwisha wasiliana na CAF. Wakati huo Simba hajui chochote, shirikisho la mpira TFF hawajui chochote. Wao Berkane ndo wanafahamu kwamba uwanja unaopaswa kutumika ni uwanja wa New Amaan Complex, lakini mwenyeji ni Simba Sports. Simba ndo walipaswa kujua kwamba uwanja upi unapaswa kutumika na wamefikia wapi kwenye ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya wao Berkane kufahamu chochote.
Lakini taarifa inakuambia kwamba RS Berkane wao tayari walikwishaanza kubuka hata hotels, namna ya kufika Zanzibar na kila kitu. Kwa hiyo utaona wazi kwamba tayari fitna ilianza kutengenezwa na Berkane ndo alipewa kipaumbele katika hilo, ambao ni wenyeji wa mchezo, wala hawana chochote, hawana taarifa hili wala lile. Kwa hiyo utaona ni figisu zilianza kutengenezwa, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa katika figisu zao ambazo walitaka kuzitengeneza, kwa sababu mpaka taarifa za jioni ambazo zimezipata ni kwamba hakutakuwepo na mabadiliko yoyote. Uwanja ambao utatumika ni uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Unguja. Sasa tayari taarifa ni hii, Simba wanasubiria muda ufike wa posti taarifa yao na watoe taarifa na msimamo wao rasmi kwamba mechi itachezwa sawa Unguja, mashabiki wanapaswa vipi kufanya, kwa sababu tayari wamekwisha kata tiketi zao. Mimi na mengi sana kuzungumza hapa. Cha kwanza, Simba wanapaswa kutokuingia kwenye huu mtego ili kwenda kupoteza mchezo, kwa sababu akiingia kwenye huu mtego Berkane watautumia vizuri kabisa na watatumia vizuri sana huu mwanya, na mwisho wa siku Simba akatoka kwenye lengo lao. Cha kwanza, Simba anapaswa kufahamu Amani Zanzibar ni nyumbani na wameshatumia ule uwanja mara kadhaa, ingawa matokeo huwa yanakuwa magumu kupatikana, lakini mwisho wa siku wanapaswa kukubaliana na hiyo hali ili kuwafanya sasa wachezaji waingie na mentality kwamba mechi inachezwa Unguja na mechi haichezwi kwingineko, ili wachezaji kwenye akili zao sasa moja kwa moja wafahamu mechi inachezwa Unguja, wanapaswa kufikiria zaidi mapana ya uwanja, urefu wa uwanja na namna ambavyo wanapaswa kuwa na mbinu zao, na ikiwezekana wasafiri mapema sana, waondoke hata kesho, waanze kwenda kufanyia mazoezi pale, waanze kujaribu mashuti ya mbali, waanze kujaribu mipira ya set pieces, mipira ya kona, sababu wale jamaa wako vizuri kwenye kona na uwanja mfupi na mdogo kama ule wao wanapenda zaidi kuutumia. Kwa kwangu natamani viongozi kwanza wasiingie kwenye huo mtego, wakubali. Unajua moyo ukishakubali kwamba okay, hili jambo bwana limetokea, acha nipokee, wanapaswa kupokea. Wakishapokea wanapaswa kukubali kupambana kweli kweli. Kila mchezaji nafasi anayoipata anapaswa kuitumia. Hiyo ni shida ya Simba. Hata mechi iliyopita mimi nafikiri leo kusingekuwepo na mjadala. Mechi hata ingeenda Chamazi, ingeenda KMC, ingeenda popote, kwa sababu unafahamu Simba alipata nafasi kama mbili au tatu ambazo zilikuwa very clear, ya Jean Charles Ahoua, nafasi ya Leonel Ateba, nafasi ya Elie Mpanzu anatakiwa kupiga pasi kapaisha. Kwa hiyo utaona ni namna ambavyo walipata nafasi, lakini pressure ilikuwa kubwa sana kwao. Kama endapo angepata hata goli moja tu, 2-1, Simba leo wasingekuwa wanawaza kuhusiana na uwanja, sijui uwanja gani, sijui uwanja gani. Lakini tuzungumze tu ukweli, uwanja wa Mkapa Simba amekuwa na uhakika hata kama wangepoteza ingekuwa ni hali ya mchezo, lakini kwa kushinda katika uwanja wa Mkapa goli mbili kuzipata, kufunga hadi tatu pale ni jambo la kawaida, hasa kwa Berkane ambao kipindi cha pili mimi najua mechi ingekuwa saa 10, kipindi cha pili wangekuwa hali tete, wangechoka vibaya mno, najua la Dar es Salaam na mashabiki watu wamejaza uwanja capacity 60,000, Berkane wasingefanya kitu, lakini kwa sababu sasa uwanja ni wa Amani, Simba pia anaweza akafanya kitu. Wanatakiwa kuseto mpaka muda huu, wanapaswa kutuliza akili, wanapaswa kukumbuka yale waliyofanya kule, wanapaswa kuwajua wachezaji hatari, wanapaswa kujua mifumo ya kocha wao wa Berkane alichezaje na ataingia vipi, ili kuhakikisha kila mmoja ana perform na anatimiza majukumu yake uwanjani. Trust me, kombe liko pale katika uwanja wa New Amaan Complex, Simba anaweza akalibeba hivi hivi mnaona. Lakini ombi langu lingine ni kwa namna ambavyo wachezaji wamekuwa choyo, yani hii bado inaendelea kuwatafuna Simba. Unaona kuna nafasi huwa anapaswa kumpatia mtu anataka afosi, kuna nafasi Mpanzu anapaswa kumpa mtu anataka afosi. Hivyo kina Ateba waache uchoyo, hii ni fainali. Fainali haina top scorer, fainali ina ubingwa, kombe liko pale. Waache uchoyo, waache kupiga back pass ambazo hazina faida, waache kuingiwa na uoga, wapambane as a players, wacheze as a team. Simba anaweza akachukua ili kombe na akatengeneza rekodi na historia. Wale waliokuwa wanawacheka wao wanacheza Amani sijui nini, kinaweza kikawashuka kwa sababu mnyama amefanya yake. Lakini kingine, ombi langu mimi sasa ni kwa viongozi wa Simba. Najua kama hili sijui wamelifikiria, ila nawaza wafanye kitu kimoja kikubwa sana. Tunafahamu mashabiki ni wengi wamekata tiketi, lakini kama hawajakata tiketi watu wangeendelea kukata tiketi. Mechi ikiwa inapigwa ni Amaan Complex, tunafahamu eneo la pitch CAF ndo wamelizuia, kwa maana wanataka pitch ikae vizuri kuelekea pia michuano ya CHAN. Sasa kama pitch ndio imezuiliwa kutumika siku hiyo ya mechi, ningeomba mashabiki wote wa Dar es Salaam na wanaotoka nje ya Dar es Salaam, Simba Sports Club waombe uwanja wa Benjamin Mkapa ifungwe screen kubwa na mechi katazamwe pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inaweza ikawa ni wazo nzuri sana. Yaani mechi hii inapaswa kutazamwa kwa ukubwa wake. Simba wanapaswa kwenda kuonyesha nguvu yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hata kama mechi inapigwa Amani, kwa sababu wanapokuwepo mashabiki kwa umoja wao, dua pia ile pale inasikilizwa kwa ukubwa, lakini pia Wanatengeneza historia kwenye maisha yao, hata wataposti kwamba bwana tulikuwepo kwenye fainali kuliko watu waende kutazama kwenye vibanda umiza. So to me, nafikiri moja ya wazo kubwa sana viongozi wa Simba wanapaswa kulifikiria hili, waingie hata free katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakatazame ifungwe moja ya skrini kubwa sana. Wachezaji unawaona kama vile uko New Amaan Complex, wape wachezaji mashabiki wako raha, wape ladha uwanja wa Mkapa. Najua wakifunga skrini pale mashabiki wanafurika na kamera zinakuwepo pale zinawaonyesha. Mechi inaendelea kule katika uwanja wa New Amaan Complex, huku kuna kamera zimefungwa zinaendelea kuonyesha mashabiki wa huko wanavyokuwa wanashangilia. Nafikiri ita make sense zaidi pia kuwafanya mashabiki wafurahie klabu yao. So hilo ni wazo ambalo nalipeleka kwa njia ya mtandao, lakini nitawapigia simu viongozi kwa sababu kwa sasa niko karibu nao na wanapokea mawazo yangu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo na viwaza vifanyike pia ni pamoja na hicho. Kingine ni namna ambavyo kocha anapaswa kuwa makini na namna ambavyo wachezaji wake anao. Unajua ana wachezaji wengi lakini bado anakuwa anachelewa pia kufanya mabadiliko ili kuongeza chachu katika eneo la mbele. Jean Charles Ahoua ni mbinafsi sana. Kama unaona anakuwa na ubinafsi ule, kuna muda anapaswa kumpa pia nani Mavambo, mpe nafasi Mavambo aonyeshe, hata mazoezini ya muoni, mpe Mavambo nafasi aonyeshe, mpe nafasi mtu anaitwa Mutale Joshua Budo. Kuna watu unaona hawafiti kabisa, wameingiwa na upepo, hawafanyi kazi majukumu yao watimize vizuri. Wapo wachezaji wengine nafasi. Hii ndio fainali. Fainali sio ya mtu fulani, fainali sio ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini pia kama kuna mchezaji anaumwa, hakuna haja ya kumpa nafasi. Mtu kama Hamza alikuwa anaumwa, kocha ameforce amemuingiza, yakatokea kutokea, baadaye akatoka, lakini hatumlaumu pia. Hamza alikuwa anataka kutengeneza historia na rekodi kwamba naye pia amecheza fainali, lakini hii ni fainali, sio majaribio. Mimi naamini kama Simba watatuliza akili zao, kama Simba watakuwa watulivu, na kama Simba endapo watasema kwamba tunataka hii fainali, tunaitaka, tunataka tufanye makubwa kwenye hii fainali, tunataka tuchukue ubingwa mwali ule pale, Simba anaweza akachukua ubingwa. Lakini kingine, na ushauri wangu kwa serikali na viongozi wa Simba pia, nafahamu uwanja wa Mkapa ulifungwa tangu mwaka jana. Uwanja ulifungiwa na marekebisho yalikuwa yanaendelea mpaka CAF kufika kufungia, ni kwamba walikuwa wanaona kwamba utaratibu na namna ambavyo uwanja unarekebishwa ilikuwa inachukua muda na uwanja ulikuwa ukamiliki kukarabatiwa. Kwa hiyo ilikuwa changamoto of course. Mechi ya Simba dhidi ya Al Masry ndio ikawapa picha CAF, wakafungia ule uwanja kwa sababu hata vifaa vya kuzolea maji ilikuwa ni changamoto, lakini namna ambavyo pia pitch iliharibika mara baada ya ile mechi ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo kama walishindwa kurekebisha haraka zaidi hadi CAF mwisho wa siku akaliona hilo, to me naweza nikasema CAF wamewapa viongozi wake up call kwamba hakuna kulala when it is come kwenye football. Imagine hii mechi ingepigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ile atmosphere, mashabiki kwanza, hoteli zingekuwa na wageni wengi sana Dar es Salaam. Imagine kama nchi tungeingiza kipato kikubwa kabisa cha fedha, kwa maana hoteli zile 5 stars, hoteli za kawaida, lakini pia usafiri wetu hapa ndani, vyakula na mambo kama hayo. Ninaamini tungepata pesa nyingi, tungeingiza pato kubwa kabisa kama nchi kupitia mechi hiyo kubwa kabisa, lakini pia ingeleta taswira nzuri kwamba fainali imechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kitu ambacho hapo nyuma hakijawahi kutokea ukiacha 93 huko katika uwanja wa Shamba la Bibi Dar es Salaam, lakini kwa sasa ingechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ingeleta faida kubwa, kuanzia hoteli, usafiri na kila kitu. Naamini watu wangefanya biashara, wangeuza sana mama ntilie hawa, mamachinga wangeuza, watu wangeuza, watu wa madaladala, watu wa mabajaji, watu wa mabodaboda wangepata pesa, lakini imagine jambo limeharibika. Kwa hiyo next time nafikiri kabla ya mambo yote tunapaswa kuwa very serious. Najua serikali imepambana sana, lakini wanaowasaidia wanapaswa kupambana zaidi. Makandarasi wanakaa pale hawafanyi kazi kwa wakati, mpaka inatokea CAF wanafungia mechi, wanafungia uwanja, na mwisho wa siku leo tunazungumza habari ya amani pale, Amani Zanzibar, kwa sababu hakuna uwanja ambao upo tayari, kwa maana hata kama uko tayari CAF hajapata nafasi ya kujiridhisha, na hicho ndicho ambacho kinatokea. Next time natamani zaidi kuona inakuwaje, watu wanapambana kuhakikisha wanarekebisha ili kufanikiwa, lakini Simba wanapaswa kufahamu popote kambi wanaweza wakashinda. Wangeenda Burundi, wangeenda Algeria, wangeenda Rwanda, wangeenda Uganda, popote pale wangeenda. Kama wachezaji watatumia nafasi ambazo wanazipata na userious utaongezeka, wanaweza wakashinda. Ni kocha tu mwenyewe kupambana. Tena ikiwezekana wasafiri mapema, wakaanze kuzoea mazingira, wakabuku hoteli mapema. Wao ndo wanapaswa kuwa makini sasa, waondokane na hizo fitna figisu, kwa sababu tayari washafahamu mechi inachezwa wapi. Hakuna haja ya kupoteza tena muda, na kwa siku ya leo niseme hicho ndicho ambacho kinaendelea, lakini mara baada ya hapa nitaendelea kuwajuza kwa ukubwa wake mengine mengi ya kimichezo ambayo bado ninayo yako ya kutosha. Kaa hapo, nimerejea kwa ajili ya kukupa taarifa updates tofauti tofauti ndani ya Mfalme wa Soka, na mimi ni Friji Bovu Endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele ili tuendelee kusafiri.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.